Hivi unaikumbuka ile ya kusema kwamba zima taa? Sauti ya Harmonize ilisikika akisema kwamba zima taa. Kipindi hicho ni story ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na pia iliumiza watu wengi sana kwa sababu ilihusisha familia fulani ambapo Harmonize alikuwa tayari na mapenzi na mtu mmoja katika familia hiyo. Ni mambo ambayo kipindi hicho yalipita, wala hamna haja ya kukumbushia hata kimoja. Kwa hivyo tuachane na hayo ya zamani, tudili na hayo ambayo kwa sasa yameendelea tena kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video moja ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize akiwa amelala. Baadhi ya watu wakasema kwamba aliamua kujipumzisha baada ya shughuli nzito ambayo aliifanya. Lakini cha ajabu ni kwamba mtu ambaye alikuwa naye alikuwa na nguvu ya kuweza kurekodi video na kuamua kuiposti. Hatujui kwamba yeye ndo aliyeposti au vipi, lakini bila shaka yeye ndiye ambaye aliyerekodi video hiyo. Kwa hivyo hata aliyeposti pia atakuwa anamjua na huenda ikawa ni yeye pia. Ni moja kati ya video ambazo zimetrendi hivi karibuni, yani leo hii masaa machache yaliyopita, zikimuonyesha Harmonize akiwa amepumzika kitandani na tatu yake kama jinsi ambavyo unavyoona hapo mgongoni ni tembo huyo amelala. Sasa kila mmoja amekuwa na maoni yake kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanamjua Harmonize na sifa yake kwamba anapenda sana mizigo fulani hivi. Kwa hivyo watu wakaanza kutoa maoni yao wakisema kwamba watu wenye hii akili hawana, au sio? Bila shaka hapo utakuwa umenielewa kwamba watu wanamaanisha nini wakisema hivyo, kwa sababu ni historia, na Harmonize mara nyingi katika mahusiano yake amekuwa na watu ambao kidogo mashallah. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini lengo la video hii kurekodiwa bado haijajulikana kwamba ni sababu gani mrembo huyo kuamua kurekodi video hiyo na kuamua kuiachia kwenye mitandao ya kijamii. Hatujui kwamba yeye ndiye aliyeachia au simu iliibiwa au aliuza simu au nini ambacho kinaendelea. Bila shaka yale yote ambayo yanazidi kutrendi utayapata kupitia hapa. Cha kufanya tu ni kuwa mwanafamilia. Share video hii kwa watu wako wa karibu, lakini pia like video hii, toa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia kubwa zaidi ni kusubscribe ili kuweza kupata matukio mbalimbali kutoka hapa.